Basi bwana, tunaweza kuendelea tulipoishia. Sasa wakati ule ndo bibie Kendula alikuwa ameshakiwasha sasa, kashaleta vurugu, kamtishia mpaka mwana wa mfalme kumpiga makofi akiwa mjui, anajua ni kijakazi, na akampiga na kikumbo kabisa. Sasa wakati huo bwana, hao vijakazi wawili huku nyuma, vijakazi wa mchongo bwana, ikabidi waende zao kinyonge tu. Hapo wamepanga safari ya kwenda kutembea kijijini huko waweze kusabai mazingira. Sasa bwana, bibie Kentura kitu asichokijua, anachezea bahati sana na tabia zake mbovu. Sasa bwana, wakaja upande wa mtaa wa pili huku wanazulula sasa kitaani. Kentula anaendelea kupiga stori akijua kabisa yuko na prince wake wa kweli. Basi stori za hapa na pale zinaendelea za wawili wao ambao ndio wapenda nao, wakati huo vijakazi wao wakiwa kwa nyuma. Kentula akija kujua sijui hata itakuwaje, kwa sababu mtu hapa anayejifanya kwamba ni prince sio prince, anaigiza tu ili kuweza kumpata bibi, alafu prince yuko nyuma. Wakati huo kijana Bill kule nyuma anamuuliza sasa yule kijakazi wa bibi Kentula ya kwamba umesahau mimi ndo nilikusaidia kule ukiwa na bi mkubwa, au umesahau kabisa unikumbuki? Sasa bibi ndo anakumbuka, anasema oh, wow, e bana, nimeweza kukumbuka. Yaani kumbe napiga stori hapa na mtu ambaye alishai kunisaidia nyuma, nilisahau bwana, lakini nimekukumbuka. Sasa siamini kwamba wewe ndo unafanya kazi kwa Prince hapa, unamsaidia Prince kumfanyia majukumu. Mwamba sasa ndo anataka kumsanua bibie kwamba mimi ndo Prince mwenyewe. Sema ndo hivyo tu, hapa tunafanya maigizo aisee. Sasa wakati anataka kumsanua bibie kuhusiana na ukweli na kila kitu ambacho alichokuwa anakifanya hapo kama maigizo, bibie ndo anamstopisha bwana, anambia achana nayo twende tu. Ndo anaenda bana, bibie amekosa ukweli hapo kwa kumstopisha mwamba. Basi bwana, ikabidi waendelee na safari. Wakati huo bibie Kentula akawafokea kidogo kwamba nyie hamjui majukumu yenu kwamba ni vijakazi inabidi mtufuate, mnakaaje mbali. Basi bwana, safari ikazidi kuendelea bwana. Sasa muda ule ilipita bwana, yakaja majira ya usiku. Sasa upande wa pili huku kwa mfalme. Wakati kwa mfalme huku vimbwanga bado vinaendelea, bibie Chaka amekuja kama kawaida, anamhudumia mfalme kama mmewe vile, anasahau kwamba huyu ni mume wa mtu. Sasa bwana amemletea matunda leo kwamba ndo kitu anakipenda sana mfalme. Sasa anaanza kumuongelesha ongelesha mfalme, mfalme wangu. Mfalme anaambia bwana Chaka, mzee amejifanya amelala, kumbe hajalala. Anajua kabisa Chaka anakuja muda wote. Anaambia nimekuletea matunda hapa unayoyapendelea sana. Inabidi amwandalie mzee ampatie. Yaani anavyojirangananga mzee anasahau kabisa huyu ni mume wa mtu, anataka kumpokonya mwenzie bwana. Ese bibie Chaka hana utani kwenye haya maswala. Wakati huo malkia mwenyewe amepooza, ese chuma itaenda ina ndo atakaposhangaa ese imeendaje endaje. Basi bibi anamwandalia mfalme bwana, anaendelea kumfanyia mahaba kama yote. Mfalme hawezi kumpoteza bibie Chaka kwa sababu yeye mwenyewe anamwaza sana huyu binti kwamba ni binti ambaye alitakiwa kumuoa, sema mzee wake alimforce, ikabidi tu amuoe malkia ambaye ni malkia kwa sasa hivi. Sasa ikabidi bwana bibi aendelee kumfanyia mpaka na massage. Si unajua bwana mfalme amechoka, amejichokea zake. Kwa hiyo inabidi ampige na massage kidogo. Hivi vitendo anavyovifanya bibie Chaka anasahau kwamba huyu ni mume wa mtu. Sasa wakati huo bwana mwenye mume si ndo anashuka anakuja huku chini, ndo anakuta sasa mume anafanyiwa massage, alafu watu hii massage inayoendelea hapa kabisa, hawa watu wapo kwenye mahusiano kabisa, yani inaonyesha. Hii inamkata sana bi mkubwa, yani inamchoma vibaya mno, yani haamini huyu anayeshikwa shikwa hapa ni mume wake. Tatizo naye amezidi kupooza sana malkia. Sasa inapelekea mpaka mfalme anaanza kuchukuliwa na mtu mwingine. Hii inamuuma mpaka anaona hebu ngoja nijipitishe kwanza, nigonge gonge viatu chini kama watanisikia. Malkia ana makusudi huyu. Ikabidi bwana aweze kujipitisha, yani kunyoosha kwamba mfalme atanisikia au ni vipi, bado amenogewa na hayo mahaba ya kijakazi hapo. Sasa bibi amepita amegonga viatu, anaona kama hajasikika hivi, ina maana hawa watu hawanisikii. Hebu ngoja nirudie tena, haiwezekani, ina maana mimi sijasikika hapa nilivyopita. Ikabidi apite tena akagongesha viatu kwa mara ya pili na kupanda juu kwa hasira. Mfalme akashtuka kabisa, akaona kabisa yani hii imemkwaza mke wangu, inabidi tu asitishe kinachoendelea. Akamwambia bibi Chaka, hebu acha tu, inatosha kwa ulichonifanyia kwa leo, tuishie hapo. Una uhakika kabisa mfalme wangu? Anambia ndiyo, nina uhakika kabisa. Hebu kaa kwanza kando, acha kabisa haya mambo yanayoendelea hapa, naona kabisa anaanza kuleta mambo yasiyoeleweka. Basi bibi Chaka inabidi tu amwache mfalme kwa sababu mfalme ameshasema neno lake ni amri, ikabidi ampishe bwana. Basi wakaweza kuagana, usiku mwema, usiku mwema. Ah, cheki bibi Chaka anavyoondoka kwa malingo, yani anaona kabisa mimi nishamchukua mfalme, kwa haya niliyoyafanya bibi mkubwa atakoma. Yeye anafanya hivi vyote bwana kumtibua tu malkia, yani kumchokoza chokoza mfalme mpaka sasa hivi haelewi, anakosa maamuzi, amuoe kweli bibi Chaka au ni vipi? Sasa tunakuja upande wa pili, wakati huu bibi Nelly amekaa sana, amewekwa hapa kwa muda mrefu zaidi ya masaa 3 anamsubiri bosi wake. Sasa mwamba anaambia bana, wewe muda wote mbona umesimama hapa? Anaambia ndio namsubiri bibie Kendru aje tuondoke. Anaambia masaa 3 umesimama hapa sehemu moja unamsubiri Kentula. Yaani Kentula ndo amekuweka masaa 3 yupo kule anajifanya anapiga story na Prince. Wewe umekaa hapa. I say mimi sijavutiwa na hili swala. Mwana wa mfalme inabidi sasa aanze kufoka. I say mimi sielewi. Bibi anaambia ndio hivyo, mimi naogopa kupoteza kazi yangu ndio maana nimekaa. Sasa mwamba kati anaondoka akakumbuka, akamwambia bwana, sisi tutakuwa na chakula cha mchana leo. Vipi unaweza kuungana na sisi tupate msosi wa mchana au unasemaje? Bibi anaambia hapana, mimi siwezi kuungana kabisa nile chakula na nyie kwa sababu nyie ni wana wa mfalme afu mimi nikija kazi nikija huko.
Nahofia tu kazi yangu nitaipoteza kwa sababu bibie Kentula ameshasema. Basi mwamba akamwambia da, kama ndio hivyo haiwezekani, itabidi tu niweze kukuandalia msosi utakula wewe mwenyewe. Wakuletee msosi tu hapa, nitaongea na walinzi waweze kukuletea msosi uweze kujilia tu hapa hapa. Au unaonaje? Si wakuletee tu uweze kujilia hapo. Niwaambie tu wakuwekee vizuri chakula wakuletee hapa nje, utakula hapa hapa kama huwezi kukaa na sisi. Bibi anaambia bado tu sitakula. Ila kama watafanya tu swala moja, mimi waniwekee msosi kabisa kwenye kibakuli, wanihifadhie vizuri, mimi nitaenda nacho nyumbani tu nitakula hapo, hamna neno. Mwamba akamwambia poa bwana, kama ndio hivyo fresh, mimi nimekubali. Taambia kuwekea wakuletee. Bibi akamwambia asante. Sasa anaondoka, bibi akamwambia bwana, mimi sijakujua jina lako, mimi sijui jina lako toka tujuane, sasa jina ndo silijui. Mwamba akamwambia mimi naitwa Bill, unaweza ukanifupisha kuniita hivyo. Basi bibi akamwambia mimi mwenyewe naitwa Nelly. Basi show ikaisha, bwana mkubwa anaondoka sasa, anaenda juu. Mwamba amekasirika sasa, anaona ngoja niende nikawakalipia hawa wajinga. Haiwezekani wamemweka bibi hapa masaa 3 anamsubiria Kentula muda wote huo. Aisee, mimi siwezi kuvumilia hili swala. Mwamba ameenda juu akiwa na jaziba kama lote. Bibi Kentula bwana ana madharau kinoma, yani amekaa huku juu amesahau kama amemwacha bibi Nelly kule chini akiwa mwenyewe ndani ya masaa 3. Yeye anaendelea kula bata na prince wake wa mchongo. Wakati huo mwana wa mfalme sasa amefika, anaambia hivi nyinyi ni wapumbavu, mmekaa hapa mmemweka binti masaa 3 kule chini, yani imekuwaje? Sasa mwamba anamwambia wewe inakuhusu nini? Yani bibi Kentula ana madharau, anaambia wewe inakuhusu nini? Kwamba tumemweka kule chini, wewe inakuuma nini? Anaambia ni kama nyinyi hamuelewi, mmekaa hapa mnakaa muda mrefu, muiteni hata kijakazi akamwandalie chumba yule bibi akapumzike, nyinyi wakati mnaendelea kula stori zenu, sio kumsimamisha sehemu moja. Sasa bibi anaambia hivi ndio unafundisha vijakazi wako kuja kutuambia taarifa kama hizi? Mwana wa mfalme bwana wa mchongo inabidi ambia hamna bwana, nimekuwa naye pamoja huyu. Kwa hiyo kama mmekuwa pamoja ndio inakuwaje? Wakati mwana wa mfalme halisi anacheka tu, anashangaa kabisa nyodo za huyu mwamba. Haelewi kwamba mimi ndo mwana wa mfalme na huyu mwenzake anamuigizia hapa. Kentula anamwambia sasa, hebu nisikilize vizuri ya maneno yangu. Yaani mimi nitaondoka hapa nitakapojisikia kabisa na ulijue hilo. Alafu kuhusu bibi Nelly, yeye ni mfanyakazi tu na analipwa kwa ajili ya hizi kazi na atakaa pale muda wote. Sasa mwana mfalme anataka kumuumbua, jamaa anaambia kwa sababu yangu bwana, hebu vumilia, hebu ondoka. Mwamba akaondoka. Sasa bibi anamwambia kwani mimi naongea hapa ina maana wewe unisikii, unaendelea kukaza unajifanya kichwa ngumu. Mwamba anambia achana naye bwana, hebu tuendelee tulipoishia. Ulikuwa unasema ina maana wewe wafanyakazi wako hawakuheshimu kabisa. Ah, mpotezee bwana, ulikuwa unasemaje? Tuendelee pale tulipoishia. Hebu niambie ulikuwa unasemaje? Bibi ikabidi aweze kupotezea ile mada. Sasa wakati huo bwana Bill ameona tu akamchukue bibi amlete ndani bwana akatulie naye, kwa sababu yeye hakuvutiwa kabisa na swala la bibi kukaa pale nje, akaendelea kunyanyasika. Kwa akaona bora akamchukue tu bibi aje naye huko ndani, kwa sababu unajua bwana mdogo Bill ameanza kumpenda bibi Nele. Akamuita naye akamwambia bwana, karibu ndani, jisikie kama upo home vile ule bata. Nini akamwambia bwana, hii ni nyumba ya kifalme hapa, anapaswa kukaa mfalme hapa ndani. Sasa akamwambia ah, wewe usijali, njoo ukae. Hapana, mimi nahofia kwamba unaweza ukapoteza kazi yako. Mwamba anacheka tu kwa sababu yani kazi unazungumzia nini wakati mimi ndo mwana wa mfalme? Ila hajaweza kumwambia bibi, anaambia bwana, wewe usijali, mimi nishakwambia kila kitu kitakuwa poa na hakuna lolote litakalotokea, wewe niamini. Hebu kaa hapa tuendelee kutulia bwana, tule story upumzike. Na bibi aamini huyu mwamba mbona anajiamini, afu nikija kazi anaweza hata akafukuzwa kazi muda wowote kwa kunileta mimi humu ndani kwa sababu sina hadhi yoyote. Mwamba anaambia karibu, haya niambie kinywaji gani unaweza ukatumia, unapendelea kula nini hapa? Niambie haraka bibi. Ah, bibi anaambia bana fresh tu, mimi sitaki kula chochote. Nataka tu nikae hapa kidogo niende nikamuone bibi Kentura. Basi mwamba ikabidi akae tu akamwambia sasa, hebu niambie kitu gani kinakufanya wewe ufanye kazi za ndani? Shida ni nini? Bibi sasa ndo inabidi aanze kueleza kwa nini yeye anafanya kazi za ndani. Sasa ndo anamwambia mwamba bila kwamba bwana, mimi nafanya kazi za ndani bwana, niweze kumsaidia mamangu aweze kufanyiwa upasuaji wa macho, abadilishiwe macho ikiwe macho mengine ili aweze kuona. Ndo bibi anamuelezea sasa bwana. Kabidi mwamba sasa amuulize sasa, kama unafanya kazi ili uweze kumsaidia bi mkubwa akafanyiwa upasuaji wa macho abadilishiwe macho, je, huo mshahara wako unalipwa shilingi ngapi? Unalipwa shilingi ngapi kwani kazini? Hebu niambie, maana hela ya kufanyiwa upasuaji ni kubwa sana. Sasa bibi ndo anamwambia bwana, analipwa 80,000. Mwamba anashangaa 80,000? Sasa 80,000 kabisa unaweza ukamtibia mama yako kwa huo muda wote. Yaani kama sijakosea hivi unatakiwa ufanye kazi kama miaka 41. Yaani ndani ya miaka 41 ndio upate hela ya kwenda kumtibia mama yako. Hivyo huoni kabisa hiyo ni kazi? Pia anamwambia yani kweli naelewa. Sasa namwambia ise huwezi kuna nini? Hebu niambie kwani ilikuwaje mpaka mama yako akapata upofu? Anaambia bwana, mamangu hapo mwanzo alikuwa ni mwalimu wa chemistry. Anafundisha kemia shuleni. Sasa siku hiyo mmoja wa wanafunzi bwana akaweza kumwaga chemical akasababisha mlipuko. Baadhi ya kemikali zikamlukia mama kwenye macho, hapo ndo akawa kipofu. E bana, mwamba ili swala likamchoma. Ise kumbe ndo storia ya bibie mpaka mamake kuwa kipofu ni pale. Mwamba anaambia sasa shule ilihusika vipi sana kumsaidia mama kuweza kumtibia macho na kwa nini haikumpa vifaa vya kuweza kuziba uso wake wakati ule ili iweze kumsaidia yeye asiweze kupata chemical za uso? Bibi anaambia bwana, si unajua shule zetu hizi kabisa za Afrika huku yani ni za kimaskini bwana, hasa shule za kiserikali. Kwa ndo hivyo imempelekea bi mkubwa mpaka kupata upofu kwa sababu haikuweza kumpa vifaa vyote vya kuweza kujikinga wakati. E bana, mwamba Abel amechoka kabisa yani baada ya kusikia tu story ya bibi hapa imeweza kumchosha kabisa. Sasa wakati huo upande wa pili hawa huku wazee wa Don't Care wanaendelea kula zao bata, bibi huko na prince wake wa mchongo huku. Sasa prince anamwambia e bana, Kentula, hebu nisikilize kidogo. E bana, hivi una mchumba? Sasa mwamba anajaribu kuulizia hizo detail, ndo anaanza maneno sasa hapo aweze kupiga swaga, anaanza kutimiza lengo La bibi Kentula ambalo analihitaji, anataka kusikia mengi sana kutoka kwa Prince. Bibi anaambia mimi sina mchumba bwana, kwa nini umeuliza hivyo? Mama anaambia bwana, mimi nimehisi tu kwa sababu yani ulivyokaa hivyo unaweza ukawa na mtu mwingine pembeni, ndio maana nikajaribu kuuliza, je, una mchumba au una mpenzi? Mwamba bibi anaona kabisa mbona bingo linaanza kuniangukia. Bibi akamwambia hapana ise, sina mpenzi yoyote na sijawahi kufikiria kabisa ni kama kuna mtu anaweza akanifuata mimi. Ah, mwamba anaanza kujingatangata sasa, unajua tena kutamka neno na kupenda. Sasa anamwambia bibi, je, unaweza kukubali kwamba uwe mpenzi wangu ni niweze kuja kukuoa? Eh bwana, bibi hata amini. Eh bwana, huyu ndo anataka mimi aweze kuwa mpenzi wake. Bibi anacheka, anafurahi sana kwa sababu huu ndo mpango wake kabisa. Anaona mbona jambo limeenda kufanikiwa. Na kataaje sasa? Sasa bwana Mwamba baada ya kumaliza show zake ya maigizo yote, Mwamba akambana Engo, anataka kumpiga, anamwambia umefanyaje? Anambia bwana bana, ukumbuke mimi ni binamu yako, mimi nimefanya tu vile niweze kumpata bibia, nikaigiza kwamba ananipenda kwa staili ile, niwe tu kama mtu wa, niwe prince tu kwa muda ili niweze kumpata yeye, tuwe na mahusiano. Sasa ndo swala mimi nilifanya leo nikaweza kumuigizia. Sasa inabidi tu unisaidie kwa sababu mimi ni ndugu yako. Mwamba anambia sasa ndo umechukua title yangu, yaani umechukua sifa zangu zote kujifanya mwana mfalme ili upendwe. Anaambia bibia hataki tu hata hizo sifa za kifalme. Yeye anachokitaka tu yeye ni mimi, yaani ananipenda mimi kama mimi. Kwa hata mambo yakija kukaa wazi wala hata jali, ataendelea kunipenda mimi, hata kubali kabisa kama hata kama utakuwa mwana mfalme. Anaambia hapana, hiyo haiwezekani. Yaani yule bibi anakukubali kwa sababu tu ya kwamba umejifanya mwana wa mfalme. Kwa hiyo siku akija kugundua atakuacha. Mwamba anaambia hapana bwana, mimi ni binamu yako, usinifanyie hivyo. Mimi ninachoomba hapa nataka unipe pesa ili nikaendelee kuspendi naye. Nionekane kweli ni mwana wa mfalme niweze kujizilishia ndugu yangu. Mbona usinikatae? Mimi najua bibi ananipenda. Mwamba anaambia ni kweli, lakini unachokifanya bibi, umemwona mambo yote anayoyafanya yale, kwa sababu anajiamini yuko na mwana wa mfalme, hata kuja kukupenda, hata akija kukubali. Sasa unavyoonekana kabisa, yani unajifanya unaonekana kabisa ni mwana wa mfalme, kumbe sio mwana wa mfalme. Tunashindwa kuelewana sehemu ndogo. Naambia ndio hivyo, sasa mimi ni ndugu yako, namtaka yule binti na ninampenda, tutafanyaje? Na ni mapenzi, inabidi tuendelee kuigiza tu, mimi niendelee kumpata ndugu yangu, inabidi tu unisamee, uendelee kunivumilia mimi nimpate bwana bibie. Mwamba anaambia kweli, bado nataka uendelee tu na hizo habari, unadhani hata kukubali akija kugundua baadaye kwamba sio mwana wa mfalme? Ungemwambia tu bibie wa watu mapema, akajijua mapema, acha hata na madaa basi kulingalinga. Mwamba anaambia hapana, sio muda sahihi, mimi mpaka nimpate kabisa, na hapa ilipo nishampa taarifa zote kwamba nampenda, hapa nasubiria jibu aisee. Ambaye bila amechoka. Wewe unadhani itakuwaje bwana? Tukutane kwenye kigongo kingine cha nne aisee. Bila kuchoka tunaendelea. Usisahau kusubscribe aisee, kucomment hata na kushare. Hii ngoma ni hatari na sio ya kukosa. Tukutane kwenye sehemu ya nne aisee. Chao.